Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, taifa la Zari.
Team Zari.
Bwana, hawa taifa la Zari wana inabidi Hamisa Mobetto aje awatafute, aongee nao, akae nao chini, awaambie jamani, wapi nilipowakosea, ili awaombe msamaha.
Yeah. Au msamaha au kosa lake alisameheki. Eh? Huenda ni miaka 1000 yani alisameheki kama shetani, yani msamaha wake ishakafungwa. Aisha kuomba msamaha, alipewa muda wa kutubu akaita jeuri. Kwa hiyo anasubiaga tu hukumu yake. Kwa maana yake huenda na Hamisa pia kosa lake sio la kusamehewa. Huenda kwa Team Zari, kwa sababu unaona sasa watu wanamwandama kila siku, yani wanaenda ndani, wanarudi nje, wanamtafuta hiki na hiki na hiki. Mpaka huyu mdada atakujaga aseme jamani nimechoka. Au ahame nchi ndo kidogo wataacha kumfusika, wataacha kumfuatilia, sio tutaendelea kumchamba tu kama kawaida. Ni hatari.
Bwana, ilikuwa ni mwaka jana ambapo Hamisa alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa.
Yep. Yeah.
Ilikuwa mwaka jana mwezi wa ngapi?
Mwaka jana. Sio mwaka huu, si mwishoni pale, mwishoni mwishoni hivi. Kitu kama vile mwishoni kwenye Disemba hivi kama sijakosea. Lakini mwishoni mwishoni mwaka jana.
Mwishoni mwishoni mwaka jana.
Mwaka jana ya
Unaona sasa, na alisema kwamba ana miaka mingapi? Anatimiza miaka mingapi?
26. 26 kama sijasahau. Ni 26 alisema anasherehekea anatimiza miaka 26.
Miaka 26.
Miaka 26, yeah.
Unaona? Sasa lakini cha kushangaza ni kwamba Team Zari bwana wamekuja na passport yake.
Okay?
Na hii hapa hivi inaonyesha miaka yake halisi, alizaliwa mwaka gani, majina yake halisi, kila kitu chake. Na baadaye watu wamekuja wakachukua ile nani wakaposti kwenye akaunti zao za Instagram na kuanza kufafanua kwamba why huyu mdada alidanganya Watanzania miaka yake.
Okay. Kwani wenyewe,
Kwa nini aliongopea Watanzania?
kwani hizi taarifa wanazitoa wapi wenyewe?
Na hii passport wametoa wapi?
Wametoa wapi? Yani basi unajikuta
Unaweza kukuta kikulacho kikunge kikungoni mwako, adui yako kumbe ndo rafiki yako.
kabisa. Kwa manake kuna kuta yani rafiki yako ndo adui yako. Kwa unajikuta ana mashoga zake.
Yaani rafiki yako kumbe ndo Team Zari.
Anakuta na shoga yake ambayo shoga yake anaweza akafika paka akapigania story, akamwacha hata chumbani, akachukua vitambulisho akapiga picha haraka haraka, afu akasema ngoja ngoja niwatumie wana kikundi.
Akatuma. Sasa hapa bwana, wamechukua hii ni passport na hapo kabisa imeandikwa United Republic of Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akasema hapa surname au jina la ukoo ni Mobetto.
Okay.
Given name, yani jina lake ambalo amepewa ni Hamisa Saidi.
Pewa.
Kwa anaitwa Hamisa Saidi Mobetto.
Sio Hamisa Hassan Mobetto. Ni lakini swaga ni Hassan, mimi Hamisa Hassan Mobetto.
Anaitwa Hamisa Saidi Mobetto. Wakati siaga ni Hamisa Hassan Mobetto. Sasa ndo kuna comment huko nimeisoma hapa, wanasema alimuiga Zari mpaka jina.
Kwa sababu mimi mwenyewe najuaga hivyo ni Hamisa Hassan Mobetto. Lakini hapo kwenye kwa maana yake ile Hassan naye akabidi naye ache nitembee na Hassan.
Sasa na Zarina Hassan.
Team Zari
Raia ni Mtanzania, nationality. Date of birth hapa ndo kimekuja kuibua kimbembe.
kikaumana.
Tarehe ya kuzaliwa hapa imeandikwa ni tarehe 10 Disemba mwaka 1991.
Kwa Hamisa tunaongea ni mtu mwenye miaka 30. Si ndio hivyo? Kama ni 91.
Alafu najua haya mambo bwana, hao mastaa ukianza kufuatilia, mimi siku ile tulianza kupiga sasa, ukasema kama ana miaka 26, manake yule mtoto wake nani wa Fantasy amemzaa akiwa na umri gani?
Yeah. Miaka mingapi?
Je, ameanza kudate akiwa na umri gani?
Na Majizo miaka kutana naye lini?
Mpaka na Majizo akaja kukutana naye
Na shule umesoma
na shule amesoma soma, unajua haya mambo anakuwa anakataa.
na hapo ulikuwa Mwanza labda, si ndio hivyo? Labda ulikuwa Mwanza afu tena ukaja kwenye harakati.
Lakini 91 miaka 30 mipango yote inakubali mle.
Unaona kabisa inakuja kabisa inatiki. Kwa sababu wanatuvuruga sana. Mwaka juzi alikuwa anasherehekea miaka mingapi watoto wake? 5, 6.
Kalikuwa anasherehekea miaka 6.
6. Kwa maana yake, tukasema alimzaa miaka 20, si ndio hivyo?
Kale ka Fantasy.
Miaka 20 ukaanza kupiga sawa, inawezekana kuzaa miaka 20. Sasa harakati hizi mpaka uje kukutana na watu kama hao kina Majizo wapi lini?
Harakati. Inakuwa ni shida. Inakuwa ni shida, inakuwa ni shida.
Changamoto sana mastaa wetu
Unaona? Kwa sasa hii au alidanganya labda kwenye passport, ila amekuja kutuambia ukweli kwenye Instagram.
kwamba hizo sio miaka yake.
Amedanganya taifa, Amekuja kuambia ukweli wa Instagram.
Sasa hapo Amedanganya serikali kwamba wewe ulidanganya ili upate kitu fulani.
Unajua ni kwamba amedanganya serikali.
Maana yake wewe ni mhujumu uchumi. Kwa maana yake hatujui.
Lakini hapo pia anadanganya ili apate passport ili iweje.
Hatujui lengo lake kwa ni nini. Lakini huenda hizi ndio taarifa zake za ukweli na Instagram zenu za uongo. Umeshanipata? Au hizi ni za uongo, za Instagram ndio za ukweli. Sisi hatujui. Lakini hiki huenda Ya HAMISA, kila kitu.
Lakini ni passport ya HAMISA. Sura ya HAMISA ipo, jina, kila kitu kipo.
Yeye mwenyewe. Kwa maana yake tuamini kipi?
Anasema jinsia ni mwanamke. Tarehe ya kutolewa ni tarehe 29 Januari mwaka 2016 na mwisho wa matumizi ya pasipoti hii ni tarehe 28 Januari mwaka 2026. Maanake mpaka leo hii bado yuko nayo.
Ndio ya kusafiria hiyo itakuwa.
Ya kusafiria na nini na vitu kama vile.
Sawa sawa.
Place of birth, mahali ambapo amezaliwa ni Nyamagana, Mwanza huko.
Mwanza. Okay.
Na mamlaka iliyotoa ni Dar es Salaam. Kwa hiyo manake
Ni kitu ambacho bado kipo.
mrembo kadanganya.
Kwa maana kama inaisha 2026, kwa bado mpaka simu ndio wanaoitumia. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho wanachokitumia mpaka sasa hivi. Kwa maana yake wakiangalia wanajua okay, 91 sawa sawa. Sasa lakini huku mbona anasherehekea miaka 26 na Wakina Wema zilikuwa 30 zimeshapungua.
Si ndio yale yale akina Wema Sepetu. Yaani Wema Sepetu alisema kwamba mwenyewe alidanganyaga miaka 30, sijui ili afanyefanyeje.
Ili okay. Mambo ya umisi kipindi hicho nini alikuwa hajafikisha miaka, alikuwa sina miaka 16 si.
Lakini unajua mimi napoona chombo cha serikali ni tofauti kabisa na Instagram.
Ya kabisa. Huko unatoa taarifa.
Kwa asilimia kubwa ya uongo huko Instagram, lakini sio serikali. Kule unakuta vitu vyao vya asili vipo.
Yeah. Unajua hapa hivi kwa sababu kupata hii passport nini, unajua lazima uambatanishe vitu tofauti tofauti. Kuna vyeti vyako vya kuzaliwa, kuna vitu fulani vitakuwa uweke.
Ya vitu vyako vya kuzaliwa,
Yaani kuna unajua vitu vile vya msingi kabisa lazima uviweke. Kwa kitambulisho chako.
kitambulisho cha utaifa.
Kwa maana yake mimi naamini kabisa hizi taarifa hii na ambazo detail ambayo amezitoa, hii kitambulisho chake ndio cha ukweli. Kwa HAMISA na miaka 30. Kwa maana yake tunabidi tuamini hivyo.
Kwa amekata miaka 4 yote.
Miaka 4 imeshapunguzwa.
Wanataka nini kujirudisha ubinti?
Si ndio hapo sasa? Kwa sikubali tu. Au unazali na wanasema kwa kina Mange Kimambi kapunguza miaka.
Lakini ukubwa pia ni raha, ukubwa unaheshimiwa.
Lazima unaheshimika. Au yaani unajua kwa mfano kama HAMISA alivyo, afu akasema na miaka 30. Kwanza sometimes ni sifa. Sema, yaani una miaka 30 kama vile kadogo. Umeona? Lakini sasa unataka aonekane miaka, apunguze miaka, afu unajikuta tumeshapunguza miaka afu unaweza kukomaa, unaweza kuzeeka mapema. Unasema, wewe unasema na miaka 28, mbona unaonekana umezeeka? Lakini bora ungesemaga miaka yako halisi inakuwa fresh. Kwa hiyo 91 HAMISA Mobetto tarehe 10 Disemba.
Wewe umeamini?
Ya serikali. Mimi naamini ya kwenye serikali zaidi. Kwa sio Instagram kule.
Sio Instagram.
Kwa maana yake na ile huku Instagram labda.
Kwa sababu Instagram unaandika tu vyovyote hata bila kutuonesha kitambulisho chako cha kuzaliwa, lakini serikalini kuja kupewa vitambulisho fulani fulani mpaka utoe vielelezo fulani fulani pia.
Yeah. Kabisa. Una taarifa yani sio kufika tu kama kwambia andikeni tarehe 1 mwezi wa 10, kwambia leta taarifa, tunataka hiki, ambatanisha kitu na hiki na hiki, tunapokuja kupata passport inakuwa na taarifa hizi na hizi ambazo zinafanana na kwenye vyeti vyako vya kuzaliwa nini nini, tujue kila sehemu. Sio tu waambie tu weka hivi, weka tarehe ngapi, afu huku vikachengana, inakuwa sio poa.
Inakuwa ni shida.
Kwa maana yake kuwa makini sana. Kwa mimi naamini ni ukweli.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.